Ni miaka zaidi ya 10 na ngapi? 2007 mpaka leo 2024. Ni miaka 10 na ngapi? 17 eh? Manake bado miaka mitatu tu ifike miaka 20. Kwa hiyo utasema mwalimu, kwa kweli mwalimu Olenjolai, huo ushuhuda wako umeexpire. Huo ushuhuda wako manake una kakasi. Mimi natamani yani wewe huelewi mazingira ambayo tunayo hivi sasa. Kwa hiyo manake kwa neema ya Mungu ametupa hiyo nafasi ya kupata ushuhuda kidogo. Tamhoji baadhi ya maswali kwa niaba yako na usitege sikio lako, lakini pia umsikizishe. Kama ni mzazi unayetazama video hii, ni vizuri sana ukachukua ujumbe huu ukaweka kwenye labda kwenye ukaweka kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako au kwenye smart TV yako, ili watoto wako na hasa sasa watahiniwa waweze kutazama, waweze kujengeka, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujenga nafsi, roho na pia na maono ambaye yako kwenye watoto wa Kitanzania. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kushughulika na hofu, kushughulika labda na nguvu za giza, kushughulika na upinzani ambao unakuwa unajitokeza. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha Bwana Gaudence Mwakajoka. Karibu sana, karibu sana katika shule ya Ufalme wa Mbinguni. Karibu sana.
Asante, asante.
Ya haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana Bwana Gaudence.
Amina, amina.
Aha, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Aha, karibu sana Bwana Gaudence. Karibu katika shule yetu ya Ufalme wa Mbinguni umekaribia Tanzania.
Asante sana.
Tuko kwenye idara ya makongamano ya maombi na majibu, na kama ulivyokuwa umeniambia hapo awali ya kwamba utakuwa pamoja na sisi na una machache ya kuambia wadogo zako kwa sababu sasa hivi ni big man, big man.
Asante. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwanafunzi wangu anaitwa Gaudence Mwakajoka, nimekuwa nikimfundisha, sasa hivi anasoma elimu ya shahada ya kwanza ya uhandisi wa electronics na mawasiliano angani katika taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam. Na mimi pia ni mwalimu mmojawapo katika hiyo taasisi, japokuwa kwamba shule ya Ufalme wa Mbinguni yenyewe jinsi ilivyo haina mfungamano na taasisi yoyote na shule yoyote. Manake mmiliki wa shule ni Yesu Kristo na mdhamini wake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Gaudence, karibu sana.
Amina, amina. Asante sana.
Tuna furaha kuwa na wewe siku ya leo. Tunaamini umetuandalia mambo mazuri.
Ndio.
Tunaamini kabisa kwamba tuko tayari kujifunza kwa ajili ya mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Karibu kwanza ujitambulishe, wewe ni nani na unatokea mkoa gani katika nchi na uongee kwa sauti.
Sawa sawa. Wazazi wenzangu, wazazi na wadogo zangu ambao mnafuatilia hii channel, mimi naitwa Gaudence Mwakajoka.
Ndio.
Leo nipo hapa mbele yenu kuwaelezea au kutoa ushuhuda kidogo kuhusiana na mimi jinsi kitu ambacho naweza kukipata nikiwa nafuatilia hii channel.
Ndio.
Napata vitu vingi sana. Naomba wazazi na wadogo zangu au wenzangu tushirikiane katika hili ili kutangaza ufalme wa Mungu.
Amen. Kwa hiyo majina yake anaitwa Gaudence Mwakajoka, si ndio?
Ndio.
Gaudence Mwakajoka. Kama unajua kabila za Tanzania, nadhani Mwakajoka, jina la Mwaka limetokea wapi?
Moja kwa moja hutaki kuuliza ni mkoa gani. Hiyo ni Mbeya. Si ndio Bwana Gaudence eh?
Ndio, ndio. Ndio.
Ehe, hiyo ni Mbeya au Songwe.
Yes.
Ehe, ni mikoa hiyo miwili, Mwakasege, Mwakayago, Mwakasapile.
Mwakajoka. Ndio. Ndio. Ndio.
Manake ni kabila lake huyu ni Mnyakyusa. Mimi ni kabila langu ni Mmasai.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo leo Mmasai na Mnyakyusa wako pamoja wanafanya kazi ya Mungu.
Wako pamoja.
Amen.
Amin, amin, amin.
Haleluya.
Ndio.
Naam, karibu Bwana Gaudence. Ni mwaka gani ulikuwa uko kidato cha 4?
Mwaka 2024 nikahitimu.
Mwaka 2024?
2020 ndipo nikahitimu.
Mwaka 2020.
Ndio.
Mwaka wa COVID-19.
Yeah.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Mwaka wa lockdown.
Ndio.
Manake ulikuwa lockdown mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Hivi ile lockdown vipi iliathiri performance yenu eh?
Ndio. Ndio, iliathiri kwa kiasi kikubwa mno.
Aha. Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa namna gani? Yaani mlivyofungua mkafanya ni moko, tena moko.
Ni maybe ilikuwa moko hivi, japo nimesahau kidogo, ila palikuwa na mtihani, tunafungua tu shule, katokea pale tukawa na mtihani ambao ule mtihani wakati tumeufanya kwa kweli matokeo sikuridhika nayo.
Aha. Aha. Hukuridhika nayo. Sio ya kwako tu, ya shule nzima au ya wilaya nzima.
Yani shule nzima. Na kile kipindi tukaadhibiwa kweli kweli, kuwa ni wazembe, hatujasoma.
Aha.
Muda wa kusoma kwa kweli, mkifunga shule always, mkiwa nyumbani muda mwingi mna spend kwa kusaidia kazi za nyumbani na muda kuliko kusoma na michezo inakuwa mingi mingi hasa hicho kipindi.
Aha. Kuliko kusoma. Ndio.
Kwa ilipelekea performance yangu kushuka sana.
Aha.
Ndio, ndio.
Ase, pole sana.
Asante.
Ehe, hebu tueleze mwezi mmoja kabla kuelekea mtihani wa kidato cha 4 ulikuwaje kwako?
Ndio. Ndio.
Ulizungukwa na hofu, ulizungukwa na tumaini, ulizungukwa na ushindi kwamba mtihani wa form 4 nitaenda kufaulu? Hebu tueleze nini kilichokuwa kimekuzingira mwezi mmoja kabla?
Mwezi mmoja kabla sijaingia kwenye mtihani, kitu ambacho kiliniathiri ni hofu.
Ndio. Ndio.
Moja, nilikuwa na hofu sana, yani nilikuwa na hofu.
Ya kufanyaje? Hofu ya kuumwa au hofu ya kufeli?
Yani nilikuwa kiafya nilikuwa mzima, nashukuru Mungu, ila nilikuwa na hofu ya kufeli mtihani.
Ndio. Hofu ya kufeli mtihani.
Sio kufeli mtihani, ni baadhi ya masomo kuyafeli na kuharibu ndoto yangu, mwelekeo wangu ukaupoteza.
Aha, kwa kuwa na hofu ya kufeli baadhi ya masomo kati ya masomo 9 uliyokuwa unayasoma.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ehe, na ungefeli yale baadhi ya masomo ungeharibu ndoto yako ya maisha au ndoto yako uliyokuwa unaiota usiku.
Ndio, ndio.
Ndoto ya maisha.
Ilikuwa ndio, ndio.
Asante sana, asante sana.
Aya, amina.
Sasa na hiyo hofu ilikuwa ni hofu ya namna gani? Ulikuwa unaogopa kupata division 3, 4, 0?
Hapana.
Ndio.
Ndoto yangu, yani hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwenye upande wa nani, masomo, kombi kubalance.
Aha. Kwa mfano masomo gani ambayo ulikuwa unahofia kabla?
Nilikuwa na hofia. Aha. Moja, kuna somo nilikuwa na hofia. Kitu cha kwanza nilikuwa na hofia kufeli physics.
Aha.
Kitu cha pili nilikuwa na hofia kufeli chemistry.
Aha.
Na kitu cha tatu nilikuwa na hofia kufeli ilikuwa ni geography.
Geography.
Yeah.
Hayo masomo matatu hayo yalikutoa jasho yani, eh?
Haya masomo matatu yalinitoa jasho.
Kidume kizima yani.
Japo na mengine yapo.
Aha. Lakini hayo ndio yalikuwa ndo top, yani ndo top 3 ile.
Niliingia tu. Ndio. Ndio, ndio.
Ya kwanza physics, la pili chemistry, la tatu geography.
Ndio. Chemistry, geography. Na hicho kipindi ni kipindi ambacho nakaribia kuingia kwenye mtihani kama wiki mbili hivi.
I say? Aha.
Yeah. Kama wiki mbili nakaribia kuingia kwenye mtihani.
Ndio.
Au tuchukulie mwezi mmoja wote huo.
Aha.
Nilikuwa ndani ya hofu. Yaani nilikuwa naishi ndani ya hofu.
Ulikuwa ndani ya hofu. Kwamba nitafeli, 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 nitafeli.
Nitaferi, ndio, ndio. Nitaferi, ya.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo hofu na je, vipi kuhusiana na uliokuwa unasoma nao wenzako ambao walikuwa wote kidato cha 4 kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho kuna wenzangu walikuwa vizuri.
Aha.
Yaani muonekano kwa kuangalia tu.
Aha. Na kuna wengine pia hali ilikuwa inafaa hofu kibao.
Na baadhi ya ndio, kuna wengine walizidisha hofu.
Aha. Walikuzidisha hofu.
Yani walizidi hofu, nao walizidi hofu hata kwa kuwaona. Unajua kabisa huyu ameingiliwa na hofu.
Ah. Kwa hukuwa peke yako. Kwa ule msemo wa Kiswahili kusema kwamba manake kwamba samaki moja
Ndio, ndio. Akioza.
au ndio ule msemo unaokuwa tunasema kwamba kifo cha wengi.
Ndio, ni kifo.
Kifo cha wengi, si ndio? Kwa maana yake hofu ya wengi.
Lakini ndio, ndio.
Aha. Oh, safi sana. Na je, ulifanya fanya nini au Mungu alifanya fanya nini kukuondolea ile hofu kiasi ambacho, kwa sababu au kwanza labda niulize swali. Je, mwisho wa siku ulifaulu ile elimu, ulifaulu ile form 4 na yale masomo uliyafaulu?
Ndio. Ndio, form 4. Ndio, ni ya faulu.
Sasa hebu tueleze siri yako ya mafanikio. Nini kilikusaidia pale kushinda ile hofu?
Kitu cha kwanza ambacho kilinisaidia kuishinda ile hofu, Ni kuamini imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliamini Mungu kuwa Mungu yupo.
Ndio.
Nikaingia kwenye kuomba.
Aha.
Kuwa Mungu hapa peke yangu, na peke yangu sitaweza kweli.
Naomba nisaidie. Peke yangu sitoweza. Aha.
Sitaweza. Kwa hiyo nikashiriki, yani mimi nikashiriki maombi.
Aha. Ya kila siku.
Muda mwingi nikaspend muda mwingi kuliko kusoma, nikaspend muda mwingi kuomba.
Aha.
Na pili, hata nikaenda kuambia wazazi.
Ndio.
Na wazazi walijua jukumu lao, waliplay part yao kuniombea kama mwanao, lakini napo nikawaambia kama mtoto na mimi nina jukumu la kuambia wazazi wangu.
Ndio. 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 Aha, kwamba uliwaambiaje wazazi wako?
Mimi niliwaambia baba, mimi naingia kwenye mtihani, mama naingia kwenye mtihani, naomba baraka zenu, nikaombewa.
Ndio. Aha. Kwa wakawa nakuombea nao kwa bidii.
Walikuwa wananiombea, japo mimi sikuona maombi yao kuwa walikuwa wanaombea physically sikuona, lakini naona nao walitenga muda wao.
Unaona hofu inaondoka. Kwa mpaka unaenda kuanza mtihani wa kwanza, tayari hofu ilikuwa ishaondoka.
Hofu inaondoka moja kwa moja. Ndio. Ndio.
Yaani ulikuwa unaona, yani ulivyoingia pale uliona kawaida tu yani kama vile aha, japo sio kawaida.
Niliona kawaida. Maana
Aha.
japo nilikuwa nafarijika sana.
Ndio.
Mtoto wangu ukifanya hivi na hivi na hivi itakuwa hivi hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nilikuwa nahofia sana kilinipelekea niingie kwenye hofu ni sio kuwa sikusoma, hapana, nilisoma, lakini nilisoma kwa bidii.
Ndio, ndio. Kwa bidii. Na ulijiandaa.
Lakini ni kipindi ambacho kilipitia shetani naye aliingilia humo humo. Shetani akaingilia humo humo.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni msimu fulani ambao haukuwa mzuri kwa.
Ah. Haukuwa mzuri sana. Sawa sawa Bwana Gaudence, safi sana.
Ndio.
Kwanza pole kwa hofu, lakini pia hongera sana kwa sababu dunia hii wakati mara nyingi tunakutana na hofu kadha wa kadha, lakini hatimaye umeishinda hofu.
Asante sana. Asante sana. Asante. Ndio. Ndio. Ndio.
Eh?
Yes.
Lakini hebu tueleze pia kwamba kwenye huo ushindi wako, je, Mungu umemwona Mungu kwa namna gani?
Ndio.
Yaani Mungu amekusaidiaje? Acha sasa ile wewe ulivyoomba na wazazi walivyoomba.
Ndio.
Yaani Mungu sasa alihusikaje kwenye kuondoa hofu, alafu akaja kwenye mtihani akakumbusha majibu ambayo ni sahihi, mpaka ukamaliza mtihani, mpaka ukafaulu, mpaka ukaona matokeo.
Ndio.
Hebu tueleze Mungu aliye hai kwamba ni Mungu gani? Ni Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo? Eh? Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo?
Ndio, ndio.
Aha, yani manake Mungu, kuna Mungu na miungu.
Ndio.
Mungu ni huyu mmoja, sawa, ambaye anaitwa Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, au Mungu wa Israeli, au Yesu Kristo, si ndio?
Mmoja. Ndio. Ndio. Yakobo. Ndio. Yes. Ndio.
Ehe, au Alfa na Omega, au mwanzo na mwisho, au mfalme wa wafalme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio huyo Mungu tunayekuwa tunamwamini katika Yesu Kristo. Lakini kuna miungu mingi. Kuna Mungu anaitwa Baali, sawa?
Ndio.
Kuna miungu manake kama miungu mingine ya ndama, kuna miungu ya sanamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najua ni vizuri kuulizia. Kwa hiyo ni Mungu aliye hai, eh?
Ndio.
Ah, okay, amen. Safi sana. Na hebu tueleze sasa yeye amehusikaje sasa kukuvusha huo mto? Hebu tueleze, yaani amehusikaje?
Kwanza kabisa wakati nimetenga muda wangu kwa ajili ya kufanya maombi na kuachana na kukipu muda mwingi, yani kujikipu muda mwingi kusoma, nikaingia kwenye maombi.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu nilikuwa naona changes ndogo ndogo, na hizo changes ndogo ndogo ndizo zikapelekea mafanikio makubwa.
Ndio. Aha.
Kitu cha kwanza, nilikuwa muda wote nasoma kwa hofu.
Aha. Kabla ya kuanza maombi.
Baada ya kuingia kabla ya kuanza maombi, ndio.
Aha.
Baada ya kufanya hivyo, kufanya hayo maombi kwa muda mrefu, moja kwa moja nikaona hata usomaji wangu kwanza ulipungua.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nasoma bila hofu.
Ndio.
Hofu niliitenga pembeni, kwa nilikuwa nasoma, yani najali na spend muda tu kidogo, napitia napitia napitia, basi ile hofu iliachana na mimi. Kwa hofu ilinipelekea niwe nasoma muda mwingi alafu kutokuelewa.
Ndio.
Nashukuru Mungu, baada ya maombi nasoma kidogo na naelewa.
Aha. Unaelewa sana.
Ndio, nilikuwa nasoma kidogo.
Aha, na ukaendelea hivyo hata kipindi cha mitihani.
Ndio. Ndio.
Kwenye mtihani ulikuwa unakumbuka?
Kwenye mtihani nilikuwa na kumbukumbu ilikuwa inakaa ya baadhi ya vitu, sio kila kitu nilikuwa nakumbuka, hapana.
Kumbukumbu ilikuwa inakaa vizuri? Ah. Ndio, ndio.
Vitu vingine kabisa, yani sio kuwa vilikuwa vigeni, ni vitu ambavyo nimejifunza lakini nimesahau.
Ah. Ndio.
Ndio. Lakini kwa kiasi fulani Mungu aliplay part kubwa sana kurejesha kumbukumbu yangu.
Aha. Aha.
Ndio.
Da, hongera sana. Kwa baada hapo ukatusua mwanangu.
Asa. Ndio.
Ehe.
Kwa geography ukafaulu, physics ukafaulu, chemistry ukafaulu na mengine yote ukafaulu.
Geography nikafaulu. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yote nikafaulu.
Kwa ukaenda kidato cha 5 mwanangu.
Ndio.
Ehe, kombi gani? PCM.
Ni PCM.
Wacha we.
Ndio.
Ukakunguta A level.
Ndio, ndio.
Form 5 ukatusua.
Form 5. Ndio.
Form 6 ukatusua.
Ndio.
Kwa sasa hivi mwanangu uko wapi?
Ndio. Sasa hivi nipo Dar es Salaam Institute of Technology.
Upo chuo. Ehe, Dar es Salaam Institute of Technology kwa Kiswahili manake taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam.
Chuo. Salama, ndio, ndio.
Unasoma kozi gani au kada gani?
Nasoma ni bachelor, shahada ya kwanza ya electronics.
Shahada ya kwanza. Ehe. Ya nini? Ya uhandisi wa nini? Electronics na mawasiliano angani.
Electronics, ndio, ndio.
Kwa hiyo unataka urushe satellite Tanzania eh?
Ndio, ndio.
Aha, sawa sawa, safi sana. Kwa hiyo maana yake na je, sasa hivi unamwona Mungu kwenye masomo yako?
Amina. Ndio, namuona Mungu, namuona kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ehe.
Yani ni zaidi ya vile yani ninavyotarajia. Namuona Mungu ana kwenye maisha yangu, naiona hiyo.
Aha. Okay, unamfahamu Mwalimu Olenjolai?
Ya, namfahamu.
Ni nani wako?
Ni mwalimu wangu, ni mwalimu wangu mpendwa ambaye ameplay part kubwa sana ya kunifundisha mimi darasani, pia akunifundisha Bible.
Aha. Ah. Ah. Aha. Aha.
Kuna muda mwingine ananifundishaga mambo ya kidini.
Aha. Aha.
Kwa kweli kutokana na uwepo wake nafurahia sana kwa kuwa amenibadilisha.
Ndio. Ndio.
Amenibadilisha, nimeachana na baadhi ya tabia, baadhi ya makundi.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu na nashukuru na familia yake pia, maana ana familia.
Ah. Ah. Ndio.
Naona Mama Esther hapo. Kwa kweli
Amen, amen. Sasa wewe katika kusoma unafundishwa ana kwa ana na umeshatumia mtandao wa internet, na shule hii ya kwetu ni ya shule ya mtandao wa internet.
ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Je, mtandao wa internet au mafundisho yetu kupitia njia ya internet yameweza kukufikia?
Ndio amenifikia.
Yamekufikia ya aina mbalimbali.
Ndio, ndio. Aina mbalimbali, ndio.
Ya neno la Mungu yamekufikia, ya makongamano yaliyotangulia yamekufikia, na ya elimu ya uhandisi wa electronics yamekufikia, na elimu ya uhandisi wa mawasiliano angani yamekufikia.
Ndio, ndio. Yamenifikia, ndio. Ndio, ndio. Yote yamenifikia.
Aha, hebu tueleze, hebu mueleze kidogo anayetazama kwamba hayo mafundisho hivi kweli internet unaweza ukasoma ukaelewa, au mpaka ukutane na mwalimu yani akufundishe ana kwa ana?
Ndio. Ndio. Aha.
Yaani ukisoma ni kwa internet unaelewa?
Ndio. Kitu cha kwanza nipende kusema, unapotumia internet effective, unatumia internet effective, inabidi kitu cha kwanza upunguze mambo yako.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Mambo yako ya ziada, yani mambo ambayo yatakuharibia, yani ambayo yatakudisturb ukiwa unafuatilia hii channel.
Mm. Mm. Ndio.
Keep muda wako, hata tenga hata nusu saa, fuatilia kipindi walau hata kimoja kwa siku.
Ah. Ah. Aha.
Naona patakuwa na mabadiliko.
Aha.
Maana huo muda na mimi kuna kipindi inafikia hatua natenga muda wangu, naangalia vizuri hiyo channel, nasikiliza, najifunza, sio kuwa nasikiliza tu.
Ndio. Aha. Ah.
Nasoma, nasikiliza, naandika.
Aha. Aha.
Kwa nafanya vyote hivyo kwa ajili ya kufanyaje, ya kumbukumbu yangu.
Aha.
Kuna vitu vingi nimejifunza na navikumbuka pia. Mungu asaidie.
Aha. Kwa hiyo unaelewa.
Ndio navielewa kwa kuwa navikumbuka.
Na je, unaona kwamba unaweza kwa kupitia mtandao wa internet ni lazima usome mchana au muda wote?
Ndio. Na hisi ni muda wote.
Ni muda wote. Wewe unasomaga muda wote, hata saa 6 usiku ukiwa nyumbani unasoma tu.
Ndio. Na hisi ni ndio, ndio.
Unachotakiwa tu kuwa na bando la internet.
Ndio, ndio, bando la internet ya.
Aha. Na ni lazima uwe Dar es Salaam ili uweze kujifunza kwa njia ya mtandao wa internet?
Hapana, ni popote Tanzania nzima, popote pale huduma inakufikia.
Aha. Aha, sasa unawaambiaje hawa? Kwa sababu hawa wanamaliza elimu ya sekondari ya form 4.
Ndio.
Lakini sisi tuna shule nyingine ambayo inaitwa Tanzania Online Advanced Secondary School.
Ndio.
Manake tunafundisha elimu ya kidato cha 5 na kidato cha 6.
Cha sita, ndio.
Unawaambiaje hawa vijana kwamba wachangamkiaje hiyo tenda kipindi cha pre-4 watakapomaliza tu?
Kitu cha kwanza nipende kusema sasa nitumie fursa hii kwa upande wa wazazi.
Ndio.
Maana mtoto wa nani form 4 kwa sasa hivi vijana wa form 4 huwezi ukamkuta na smartphone.
Ndio.
Hasa hususani upande wa vijijini huwezi kumkuta ana hicho kitu hicho.
Mm.
Lakini ukiangalia upande, yani kwa upande mkubwa, asilimia kubwa kwa Tanzania hii simu kubwa smartphone wanamiliki wazazi, kaka, ndugu na jamaa, lakini sio wanafunzi.
Ndio. Mm. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa kisheria mwanafunzi kuwa na simu ni kitu kibaya, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Aha.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wazazi au vijana wenzangu, kaka zangu, dada zangu,
Ndio. Ndio. Ndio.
yani jinsi wanavyoendelea yani kunitazama hapa, naomba Waingie kwenye channel ya Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, wasubscribe na kulike, ili wao wanapata mafunzo kwa ajili ya kukaa wao na wadogo zao, watoto zao, maana kwa upande wa wazazi, wajukuu zao wakae, waangalie, wajifunze hiki kitu kinachoendelea hapa.
Aha. Aha. Ah. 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 Na wajukuu zao. Aha. Ndio.
Yeah.
Aha. Aisha, asante sana. Mimi nimejifunza mambo mengi sana Bwana Gaudence.
Asante. Haya, mimi nashukuru mwalimu.
Ya, nimejifunza mambo mengi sana.
Ndio, nashukuru.
La mwisho tu nikupe nafasi.
Ndio. Ndio.
Wako watahiniwa, hili ni kongamano la kuwaombea watahiniwa wa mtihani wa taifa wa kidato cha 4 2024, na wiki tatu zijazo
Ndio. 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 Ndio.
wataanza mtihani wao wa taifa kwa muda wa wiki tatu tena.
Ndio.
Je, unawaambia nini? Unawashauri nini? Hebu wape hata mbinu moja mbili tatu wanaweza kazitumia zikawasaidia kufaulu. Karibu.
Asante sana. Kwa wiki ambazo zimebakia, maana natarajia mtihani utaanza mwezi wa 11.
Ndio, tarehe 11.
Tarehe 11 mwezi wa 11. Kwa hiki kipindi kilichobakia ni muda mfupi sana na ni muda mrefu sana. Utakuwa muda mrefu pale ukimkumbuka Mungu, na utakuwa muda mfupi sana pale ambapo unaenda kufanya mambo yako ya. Kuna wengine muda, kuna muda ni mfupi.
Wanaenda kuloga.
Kwa muda nasemea ni mfupi kwa kuwa kuna wengine yani inafikia tu anachanganyikiwa.
Anamwacha Mungu.
Yeye anamwacha Mungu, amkumbuki Mungu. Yeye kama kijana simami kwenye msimamo wake kuwa hapa ni kijana inabidi nimkumbuke Mungu kwa kuwa nimefeli. Yeye anaenda kwa mzazi kulalamika kwa mzee, hapa nimeshindwa.
Aha.
Na mzee wake ana malengo kwa mtoto wangu hafike mbali. Mtoto wangu afike mbali. Ndio hapo inategemeana na roho ya mzazi kuwa je, mzazi ana roho gani? Ana roho ya kumcha Mungu au ana roho ya hivi?
Ndio.
Ukikutana na mzazi ambaye yuko upande wa pili, anampeleka mtoto kwa waganga. Lakini sio kuwa muda mwingine ni mzazi anafanya hiyo na mtoto hapendi. Na kuna muda mwingine mtoto anapenda na mzazi anapenda, wote wanaenda kwa mganga.
Ha. Aha.
Utashangaa mnakaribia kwenye mtihani, unakuta mtu amechora chare, ana chare, viparapara.
Ah.
Ndio hivyo. Kuna vitu ni shuhuda nashuhudia kwa kuwa ni vitu ambavyo na mimi niliviona kidogo katika kusoma kwangu.
Umeviona? Aha.
Na ninachoomba kwa kipindi hiki kwao wacha Mungu, pia naomba yule ambaye alikuwa na mpango wa kwenda kwa mganga aache kwanza, arudi kwenye njia sahihi ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
Aha. Ah. Ah. Aha.
Hakika Mungu atamtendea na ni muda ambao ataweza kubadilisha maisha yake yote.
Ndio.
Akiamini tu. Hata ukiwa na mtu ambaye anamcha Mungu, kuna muda unaweza ukatoka kwenye mtihani unajua kabisa pale 4 inanitafuta. Lakini unatoka kwenye mtihani na matokeo yanakuja, utashangaa umepata division 2. Utaanza kushangaa, hivi hivi division 2 imetoka wapi wakati mimi sikutarajia? Mimi ya kwangu ilikuwa 4, hao wasaishaji wamesaisha vipi?
Aha.
Wakati hizo Mungu anakuandalia ushuhuda kwa namna hiyo. Kwa na wewe kashuhudie, kawarudishe wale ambao wanaenda huko waje kwangu. Ni hicho tu nashuhudia.
Amen. Asante sana. Asante sana Bwana Gaudence. Wakati mwingine tena.
Amina.